Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Salamu alaikum. Heri. Mwaka mpya na msanii ni muonekano. Lamata nafaa kwenye season gani? Hauna ina maana season yako inahitaji mtu hivi. Yaani nimekwambia hivi, nataka fair, hutaki. Hutaki, achekesha chekesha. Sawa. Bye guys, hi guys, you doing? Hi guys, you doing? Ya Mungu. Hapo ndo mtajua comedy inakuwa. Kuna watu mko kule nyuma ni wa VIP lakini poleni. Ndio ushalipia. Kuna watu wanacheka kwa uchungu, lakini poleni. Ndio ushalipia. Comedy inakuwa sawa. Siku nyingine muwai saa 12 ushawahi siti yako. Siku nyingine tuchukulie poa. Wanachekesha chekesha wanachekesha nini? Haya sasa umerudi umesimama, kuna wengine wamerudi. Poleni, kuna mtu amekuja na mpenzi wake, mpenzi amerudi amebaki yeye. Poleni. Yote maisha, si ndio? Heri. Unajua kipindi nilikuwa Mkristo, tulikuwa tukisalimiana kwamba Bwana Yesu asifiwe. Unamjibu Bwana Yesu asifiwe, amina. Mwana unaona mrudishia Bwana Yesu asifiwe. Nimeslimu, nimekuwa Muislamu, unamsalimia salamu alaykum. Malaikum salam. Hey, kwa unatakiwa msalimie. Mimi nilikuwa nachanganya nasema salamu alaykum, malaikum salam, salamu alaykum. Umo umo kama kuna mtu atakuja anitoe hapa niambie mimi ni Mkuria. I'm from Zanzibar. Ni mrefu, kifua kimechongoka, si ndio? Nina rangi ya kupotea potea inakuja kama inakuja, si ndio? Aya, tuachane na hayo. Unajua kwa wenzetu michezo kwao ni kama hobby, you know? Michezo kwao ni kama hobby. Yaani ni sehemu zao za kupumzikia. Na kuna mchezo tu unaona mwenzio anafanya unajua huyu sio mwenzangu. Mchezo kama skydiving. Do you know skydiving, what is it? Skydiving ni mchezo fulani hivi ambao ni mtu anatoka nyumbani kwake, anaenda analipia ndege, sijui kama anakaguliwa airport, sijui kama anapita, sijui kama anavuaga hii mkanda. Sawa, analipia the lot of money, okay? Anaenda kujirusha kutoka juu. Ashuke kutoka chini. Yaani furaha yake ni kama ile roho inataka kutoka. Yaani hiyo ndio furaha yake, afurahi. Oh my God, when I was there, yaani hajasimulia, when I was there I was scared. I was like, oh shit. Yaani ashtuliwe. Sisi wabongo tunashtukaga muda wote. Haina haja kulipia. Kwanza unakokaa unajua ni wapi. Unakokaa lazima upande gari. Unapanda gari unafika kule uchukue pikipiki. Uchukue pikipiki ushuke utembee. Kuna muda unatembea unasikia kama kuna mtu anakuja. Umeshashtuka. Haya, achana na hiyo. Kuna muda tu umebaki nyumbani mwenyewe peke yako. Mara papo umeme umekatika, unaona kama TANESCO wanakuja wanarudi. Hapa sasa kuna Tanzania, yaani kuna hivyo. Yaani Watanzania automatically sisi ni watu wa mishtuko. Lakini kuna mtu tu analipia hela yake ateseke. Imagine mtu anatoka nyumbani. Do you know hunting? How is it? The hunting? Hunting ni mchezo fulani hivi, mtu ananyanyuka kutoka kwake, anaenda analipia milioni za hela, aende kwenye msitu mikali kuwinda. Yaani furaha yake ni ile nyoka kama ametaka kumgonga. Oh my God, she's snake. Kakutana na tembo. Oh my God, she's so oh, tembo. Yaani furaha yake ni ile atishike. Mtu ana mwaka mzima hajawahi kutishwa. Anatakiwa atumie hela kwenda kujibabaisha. Unaelewa? Hawa ni watu wenye hela ambapo mimi nimenunua simu ya mkopo. Sawa? Niko zangu jikoni nikasikia sebuleni kaka. Kashani huwa hata sijaitumia miezi miwili. Ishaisha. Oh, ni mtu achana na hiyo. Kuna hii inaitwa car collection. Car collection. Do you know how the car collection is? Car collection ni mtu mwenye hela sasa. Sawa? Anaenda anatumia hela zake kwenda kununua magari ya gharama aje ayapaki. Yaani furaha yake ni apaki magari kama mlivyokaa hivi. Alafu yeye anaangalia. Yaani kama hivyo unavyowaona hivyo, hiyo ndio furaha yake. Yaani anapaki magari ambayo wewe collection yako ni ile ambayo umeenda dukani, muuza duka kakurudishia 1000 mpya imetoka benki. Hutumii. Uitoe Shiba. Anakata kona, unaona kama anadondoka. Anarudi nayo. Haya, tuje sasa kwenye farasi wetu wa Coco Beach. Unapewa 2 minutes. Unapiga picha ushuke. Na siku unadondoka nayo. Watu wa Coco Beach tupo. Kwanza ameshakufa. Yule amepandwa na watu wengi. Yule farasi ataenda kusimulia makaburini. Amepandwa na watu wengi. Haya. Tuachane na vitu vya kisomi. I was want to show you, haya nimesoma. Haya, ready. Mwanaume akiwa kutongoza unachukua muda gani kumjibu? Muda gani unachukua kumjibu? Hamjui? Pompo? Inategemeana, sio? Inategemeana, sawa? Na huyo mwanamume, sawa? Ehe, kuna mwanaume wa kumpa jibu siku hiyo hiyo, kuna mwanaume ambaye anatakiwa achukue siku mbili tatu, kuna huyu ambaye anatakiwa asubiri jibu mpaka siku yake ya kufa. Yaani asipojijibu atasubiri sana. Utajuaje? Mwanaume ambaye ni mrefu, sawa, mweusi fulani hivi, ana kipara, sawa? Huyo mpe siku mbili tatu kuchunguza, sawa? Kama ana maana kuna wanaume wengine wana vipara kumbe wauza ma iPhone makumbusho. Chukua siku mbili tatu kugundua iko kipara chenyewe cha makumbusho. Wanaume wanaovaa mashati ya minazi, siwashauri. Mashati ya minazi, washenzi sana. Sio wanajitaga mabichi boy. Wanajikuta kufundisha watu kuswimu kule kwa kabisa, anapeleka mtoto wa watu mbali, unaona kichwa tu, kichwa tu, kichwa tu, kichwa. Kufundisha gani? Achana na hiyo. Mwanaume anapokufuata kukutongoza, kitu anachokiangalia ni kasoro inayokukabili kwa muda huo, ndo anaitumia like the chance. Okay? Wewe upo zako shoga yangu, umehangaika na sura, miaka nenda rudi, chunusi hazitoki. Unakutana mwanaume anakwambia, dada mzuri, lakini sema chunusi. Kuna watu fulani hivi anatoka USA, anakuwa na salamu yake sklabo, nitakuletea siku mbili tu anakuwa anamaliza. Unaona umempata mkombozi. Nenda jichanganye, unakombolewa wewe. Changamoto zako zinabaki hivyo hivyo na ndo zinazidi mpaka kwenye matiti, mpaka kwenye, yani zinazidi. Achana na hiyo. Uko zako pale Mwenge unatembea mara kupanda daladala, mara unaona kigari kinakusimamia mbele yako. Vipi sister, unaelekea wapi? Kupanda daladala. Ah bwana, mtoto mzuri kama wewe unakupanda daladala. Sasa ina lazima gani wa kuwa na gari kama hili? Panda humu. Unaona umesave. Unaenda unaenda. Anakuambia vipi lakini? Naweza nikapata namba yako, unampa si mwema amekusaidia. Unampa namba. Unafika huko siku mbili tatu anakupigia, vipi sister? Poa. Lini utakuwa na muda tupate dina sapa? Jichanganye wewe. Kupata hiyo dina sapa, wewe ndio utakayeamua kwamba apate ndo mpate au mpate ndo apate au mpate huko akipata.
Tupongeze makofi jamani. Asante sana. Ameteseka kushuka pale. Unajua mi mama haiizi hazijui. Kwa dada alikujaga nazo, mama kazitupa. Nimeona nikajua vimiti. Okay, sasa jamani, ndio maana nasema hii dunia kila mtu ana matatizo yake. Wakati wewe unapoteza kumbukumbu, kuna mtu amepoteza funguo ya gari hapa. Ana viwango vya shida vimezidi. Yaani nimesahau kila kitu. Haya. Kuna mtu amepoteza hii jamani, ni Range Rover. Hii hapa. Umeshtuka, usidharau mtu, salimia wa pembeni yako sasa. Jamani, ujiangalie mfukoni mwako. Hizi nyingine ni za makufuri ya kawaida. Ah, ni wewe brother. Simama wakuone kaka. Range sio viti, simama. Ah, hata hii sio ya kurusha, ni ya kuleta baba. Vise, kiredio, mpe baba. Mpe. Mpe baba. Kutembea kwa miguu kuna kuondesha. We na mbu mnahangaika pamoja. Haya, sasa hapa nina hizi products zinaitwa Arabella Scent. Yaani lenyewe linakuwa liko hapa. Kikubwa ni gari, ni gari, ni gari. Okay, tunao nyingine jamani, hizi Arabella Scent ni nzuri sana. Ni nzuri sana jamani kwa watu wenye magari. Zinapatikana hapa product.
Si ndo kijumbe mshika hela. Tumemaliza kula, nauliza kila mtu, wewe unakunywa soda gani?
Kwa sisi tulikuwa tunamsikiliza baba kichwa cha familia, tulikuwa tunataja soda. Alikuja mzee wa nyumba, nadai kodi yake ya umeme. Anasema kwamba inatakiwa unawahi kuchukua kodi ya nyumba kwa sababu mchezo ushaanza. Muulize Mama Simoni, lini kala mchicha toka mchezo umeanza? Mimi kwa kweli zile hela tulizulumiwa na baba, nikaamua kusafiri. Hakuna kitu kibaya kama kupanda basi uwe hauna hela ya kula afu ukae karibu na dustbin. Yaani unaona watu hawajui kula. Yaani kuna jaji, yaani unakuta pale yani kuna mtu katupa afu kuna kama yani kacha kama vinyama. Na kuna sema jamani kweli nyama inaachwa hivyo kweli kuna mnofu pale. Mtu katupa chipsi kabisa yani unaona. Alafu kuna wale wanaopandaga katikati ya safari wale, oh soda maji, soda maji, soda maji. Soda maji. Sasa ukifika kwako mpaka wanakutagi kaka, soda maji. Naona angalia. Nimemwona Lamata. Oh, mambo vipi? Uko poa? Unajua watu wanaoandika script za kuigiza wao wanaangalia. Kwa sababu mimi kuna siku moja niliitwa kwenda kuigiza fresh tu. Nimeitwa kwenda kuigiza sini ya kudhulumu. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa ananidai. Naye alikuwa ni msanii mwenzangu. Alikuja kwenye sini ya kudai madeni. Sasa nimepangwa seti mimi na yeye. Nilivyokuwa naona anakuja kudai, niliona hayupo serious na deni lako la kwenye movie. Yupo serious na deni langu. Alikuwa anadai 15,000 kwenye simu, alikuwa anadai 5,000. Alikuja, "Oya babu, sijaja location kupoteza muda." Director akasema kaa tu study location. Uhalisia kidogo. Tunajaribu kutafuta, au sio? Na mimi kipindi naigiza kuna sini nyingi nilikuwa napewa, au sio? Kuna sini nilipewa ya kuiba. Ujue kitu kama uwezi ukakifanya kwa morali, au sio bwana? Nilikuwa na sini mbili za kwenda kucheza. Kuna sini nyingine nilikuwa naenda sini ya kubaka, nyingine ya kuiba. Ile ya kuiba nilikuwa naelekezwa mara kibao. Yaani director anasema nenda nyemelea. Yaani fanya kama uhalisia, kama sio mwizi huwezi. Ila ilipofika sini ya kubaka, yaani hakunipa, hakukati kunielekeza, alikati kunifokea. Action, kikiri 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 kikiri. Kaa uone tuko wengi humu. Unataka ufanye kweli? We vipi? Akapasini mwingine. Bwana, mimi nimecheza movie tunajitafuta, nimecheza movie kidogo. Kuna movie moja ya action iliitwa kama Jambazi. Unajua hata appearance inaonekana, au sio bwana? Kama Jambazi. Sasa Sterlingi, mimi nilipewa script ya kwamba namteka demu wa Sterlingi, nampeleka mapolini, sawa? Anapokuja Sterlingi tunapigana. Anamuokoa mpenzi wake. Kumbe nimemteka mpenzi wa Sterlingi, nimempeleka mapolini, kumbe ile kwa poli la jeshi. Wakati tuko tunapigana, wanajeshi nao wamekuja wamevaa kawaida, wakaanza kupiga. Yule Sterlingi akajua wale ni vibaraka wangu. Akaanza kuruka nao. Kuruka nao, movie ilishia hapo hapo. Jamani, mimi huwa napenda sana kushukuru serikali kwa kutengenezaga wimbo wa taifa. Kipindi kile miaka ya 70 huko, ya 60 huko, au sio bwana? Ila sasa hivi kipindi hiki ni cha usanii mwingi, au sio? Wangesema kwamba watengeneze wimbo wa taifa au wawape wasanii wa utengeneze. Wasanii wangeharibu nyimbo. Kwa mfano kwaya wapewe wimbo wa taifa, tengenezeni tusikilize, tutaplay kwenye taifa. Singeli ipewe, wataplay kama wimbo wa taifa. Taarabu, Bongo Flava wangeharibu. Kwanza washatengeneza wote wimbo wa taifa, anapelekewa pale sasa, mheshimiwa, play moja moja, nakuta wimbo wa Bongo Flava sasa pale umeweka pap tin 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 Zombie Stadium. Alo. Nasema ni wimbo wa taifa kweli? Alafu jingo zingekuwa nyingi. It's to keep baby. Aba. Sema na wanasema basi uweka pembeni, tunaita waimba kwaya. Kawaida ya waimba kwaya wimbo huwa wana uimbaji alafu kuna yule mwimbishaji, au sio?
Nakuta wimbo na Mungu ibariki Tanzania, bariki baba, usisahau na wajane. Yani wanataji watu wengi. Sema leo mara mbariki Mariamu kumzaa Yesu, yani wanataji mpaka mataifa. Na kitu ambacho wengine wangekuja kuharibu wimbo wa taifa, waimba singeli. Unajua waimba singeli baada ya kuimba huwa wanatuma salamu, au sio? Watu wanajikutaga wao conscious, yani wana akili mingi. Unakuta wewe misondo, we Kabaria, we Mama Samia Suluhu, msalimie Tulia Ackson, mwambie miamba tumetulia, bwisa ndota, bwisa baria. Mwambie mshamba hawezi kuelewa na mjinga apewe ushauri. Mguu wa bandia una manyoya. Sasa unajiuliza wimbo wa taifa au nini? Mguu wa bandia una manyoya kwenye wimbo wa taifa? Mara nasikia oya asiyecheza msachi. Sasa unajiuliza wimbo wa taifa au wahamasishaji wawezi? Na ambao wangeharibu wengine wimbo wa taifa ni hao waimba tarabu. Ujue kawaida ya wimbo wa taifa wa tarabu huwa unagonga hata dakika 3 ndio unaanza kuimba. Utasikia tilili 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 tilili. Sasa mpaka kushimwa naambia jamani, mbona wimbo hatusikii? Unaambiwa kimbiza mbele baba, michambo kaione huko. Sikia, Mungu ibariki Tanzania. Wake 10 na watoto, wapi Mama Samia eh? Mlambishe Tulia Ackson. Waambie chokochoko mchoko we Rwanda Tanzania hawatoiweza eh?
Haya hivi unaweza kujua likabaji kumbe mchekeshaji. My people. Chichi. Umeona ninavyoweka vitu? Ndio kwenye jua kali na kuambiaga mtu wa West. Poa. Haya mambo ya mapenzi haya bwana. Nikisema mimi nashtuka naye. Ha. Enzi zangu nilikuwa naongeaga na huyo dada alikuwa anaitwa Raheli. Unajua Raheli huku dada Lecho? Leo tunawaitaga kina Raheli. Unakuta unaongea na mtoto saa 4 hiyo. Raheli. Ndio. Yaani mimi hapa kwetu hapa ili eneo baba hajalipanga vizuri, si kwetu nitavyojenga. Samani baby, mama ameniita. Ila naye mama yako. Naenda wapi? Si mkwe wako huyo. Nye, kumbe shetani anatuangalia asema hujui. Na ubaya wa mkoani kuachwa sio siri. Yaani mwanamke si zamani sasa si anakuja kukuacha, akisipokukuta na waagiza wadogo zako. Mtamwambia kaka yenu mimi na yeye basi. Na watoto na wenyewe hawajui umerudi. Kaka kaka. Lecho alikuja alisema wewe na wewe basi. Akashika wakakumbatia mdomo. Mama alikuwepo kati anasema, na baba. Sasa familia, unajua mama ndio mwenye uchungu. Kuna upendo anaanza kukupa. Unakuta saa 8 anakupashia maji. Wewe unajiona uko sawa, ila yeye anaona huyu ameachwa. Usimpe vitu vya baridi jamani. By the way, nimemwona Lapex Properties. Asante sana, umetisha sana bwana. Hawa watu wanahusika na mambo ya ushauri wa ardhi. Shukrani sana kwa kutudhamini. Yeah. Na mimi na kiwanja nani. Sijaenda muda ila nyie vitu vya kupewa hadi nimesahau. Na kiwanja Kigamboni huko. Kuna kaheshima. Alafu mzee anajua kujenga ni sawa na mkoani. Imefika wapi? Mwambia baba iko pale pale. Wewe mbona ukarabati nyumbani? Right now on the stage, yeah, let me bring to you the queen herself. Binti mmoja hivi. Joke zake zimetulia na I hope mtaenjoy. Wakina dada si mupo? Tume balance. Kiingereza. Unajua Kiingereza? Yaani huku ndani kipo, ni chenyewe kabisa. Ila hivi kikiona watesi ndio kinataka kuambia hivi, mimi na wewe mbona hatuna mazoea? Basi tumebalance gender. Okay, right now let me bring to you